Kwa taarifa iliyojiri hivi punde ni kwamba mchezaji wa Yanga, namzungumzia Lomalisa, ni kwamba tayari ameshaachana na klabu ya Yanga na kwa tetesi ambazo zinaaminika kutoka vyanzo vya kuaminika, baada ya kuachana na Young Africans, namzungumzia Lomalisa, ni kwamba Simba Sport wakamwahi kwa ajili ya kuhakikisha wanapata saini yake ili kufanya backup kwa upande wa Simba Sport, hususan kutokana na kuonekana kwenye kikosi cha Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawana backup ambayo wanahitaji, kwamba akikosekana mchezaji huyo basi kunakuwa na backup yake ambayo inakuwa inaziba hilo pengo. Tukianza kama na Zimbwe, ameonekana kutokuwa na backup ya mchezaji ambaye anaweza kafiti nafasi yake, lakini kwa Joyce Lomalisa naweza kusema kwamba na Zimbwe ni kama performance zinafanana namna ya uchezaji. Nadhani Simba Sport wakaona ni mtu sahihi kwa wakati huo kutokana na namna ambavyo Simba inahitaji nguvu ya hali ya juu ili kuhakikisha kwamba timu inazidi kuwa imara, ili kuhakikisha kwamba wanafikia kile ambacho walikuwa wanakifanya miaka ya nyuma kwa kunyakua vikombe, ijapokuwa hivi karibuni kumeonekana kwamba Simba imeshindwa kabisa kunyakua vikombe vikubwa ili kuhakikisha kwamba namna gani timu inaweza kujipatia ushindi wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa Joyce Lomalisa naweza kusema kwamba Simba wanaweza kuwa wamepatia, naweza kusema kwamba chaguo ni sahihi kabisa, haipingiki hiyo. Tumeona kipindi anakicheza katika klabu ya Young Africans, performance yake haikuwa yenye utata au performance yake haikuwa yenye wasiwasi, lakini nadhani kwa Simba kinaweza kawa cost au kinaweza kawa gharimu kutokana na mchezaji huyu namzungumzia James Lomalisa, ni kutokana na amekuwa akiandamwa sana na majeruhi. Kwa hiyo nadhani hata kwa Young Africans ni ndo kitu ambacho naweza kusema kwamba kimemfanya asiweze kuendelea katika klabu hiyo kutokana na kuandamwa na majeruhi mara kwa mara. Kwa hiyo Young Africans wakaona mchezaji huyu kwa hivi sasa nadhani ni muda mwafaka wa kumalizana naye ili kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine, na ni kutokana na majeruhi kumwandama mara kwa mara. Kwa hiyo ndio kitu ambacho naweza kusema kwamba Yanga wameshindwa kukimudu kwa mchezaji huyo, kwa sababu tayari anavyokuwa anaandamwa na majeraha, basi inakuwa ni challenge nyingine ambayo kwa timu inaweza ikaigharimu. Kwa hiyo kwa Simba kitu ambacho kinaweza wagharimu ni kutokana na majeraha ambayo yamekuwa kimwandama mara kwa mara James Lomalisa, lakini hatujajua nini kitatokea kipindi akijiunga na Simba Sport. Huenda swala la majeruhi likapungua kwake au likaongezeka zaidi au likawa pale pale kama lilivyokuwa kwa Yanga mpaka kumpelekea kumalizana naye, anamaanisha kwamba kuvunja naye mkataba kuhakikisha kwamba anaenda kutafuta sehemu nyingine changamoto. Kwa hiyo kwa Simba Sport kwa namna mchezaji naweza kusema kwamba amepatia, lakini challenge kubwa ambayo huenda inaweza kuwatokea ni kwamba huenda James Lomalisa akakumbwa tena na majeraha, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye hukumbwa na majeraha mara kwa mara. Kwa hiyo inaweza ikawa challenge kubwa sana kwa klabu ya Simba ambayo inaweza ikaigharimu timu kwa namna moja ama nyingine. Lakini kuhusu mchezaji naweza kusema kwamba hilo halipingiki na tumejionea wenyewe kabisa kipindi anacheza Yanga, James Lomalisa alikuwa na wakati mzuri sana, na hata ukiangalia namna timu inavyokuwa inashindwa kupanda, James Lomalisa alikuwa ana namna yake ya uchezaji kuhakikisha kwamba anaitengenezea timu kuwa na spirit ya kupanda pale wanapohitaji matokeo au wanapohitaji kusawazisha pale wanapokuwa wamefungwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ukiangalia namna ya uchezaji wake na Zimbwe ni wachezaji ambao wenye ufanano kwa namna moja nyingine ukiwafuatilia, japokuwa kila mtu ana vitu vyake, lakini staili na spidi na namna ambavyo wanapanda, unaona ni watu ambao wanafanana kwa namna moja nyingine. Kwa hiyo ngoja tuone, ngoja tusubiri nini kitatokea endapo akijiunga na wekundu wa Msimbazi. Sasa wanafamilia, kama ni mara ya kwanza nikukumbushe usubscribe maneno mekundu yaliyoko chini ya video, utakuwa umefanya vizuri sana. Na pia usisahau kulike, kushare na kucomment, utakuwa pia umefanya vizuri sana, na usisahau ku turn on notification.